Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Penda mtazamaji na msikilizaji wa Uwanja wa Harakati, tunakutana katika kipindi kingine tena. Ningelipenda nikukumbushe mambo machache muhimu sana ambayo ukiyazingatia tija kubwa itapatikana kwako hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini sote tunafahamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio dhima kuu alionayo jini na wanadamu. Ningependa nikufahamishe kwa kiasi fulani kazi za ibada, na wakati fulani tuseme kazi za kila ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na kutuwekea ibada za namna mbalimbali, na kila moja ikiwa na kazi maalum kwa mwanadamu, hasa katika maisha yake ya kila siku. Ukilizingatia hilo, ukilijua hilo, litakuhimiza, kwa sababu kanuni inasema asiyekujua hakuthamini. Kwa hivyo inawezekana usiipe kipaumbele ibada au usiipe wasifu inayotakiwa kwa sababu tu ibada hiyo huijui kwako ina kazi gani. Ala sabili almithali, katika njia ya mfano nitakutajia moja ya ibada kongwe muhimu ambayo inamhusu kila Muislamu bila ya kujali tatizo na udhuru alionao. Ibada ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitumia kama kipimo cha kuonyesha nani Muislamu na nani si Muislamu. Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farqu bainana wa baina al-kufri tarku salah, tofauti iliyopo kati yetu sisi Waislamu na ukafiri ni kuacha sala. Hii ni ibada muhimu ambayo imemhusu kila Muislamu bila ya kujali udhuru na tatizo alilonalo, ukiachilia mbali ibada nyingine ambazo wanadamu huzifanya, lakini kutokea udhuru ukamkuta akaziacha ibada hizo, au sababu fulani ikamtokea ikawa hawezi kufanya ibada hiyo, na sheria ikakubali kwamba hawezi kufanya hivyo, na ibada hiyo ikawa imepita, huna sababu ya kuitafuta wala kuirudia tena. Ibada hii sala ni ibada muhimu na ibada kongwe ambayo inafanywa na kila Muislamu bila ya kujali uhuru wake. Lakini katika eneo letu la leo tunataka kuangalia kazi ya ibada hii kwa maisha ya mwanadamu. Tosheka na yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, wasta'inu bisabri wassalati, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri, kwa kufanya subira, wassalati, na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, hilo ni kubwa na ni zito isipokuwa kwa wale wanaomhofia na kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelionyesha kwamba takeni msaada au jisaidieni kwa shida na matatizo mlionayo kwa kusubiri na kwa kusali. Kusubiri ni kupatwa tatizo, kukubali tatizo hilo limetoka kwa Mwenyezi Mungu kwako, kisha kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo bila ya kukiuka mipaka ya sheria. Huko ndiko kusubiri. Usije ukapata tatizo ghafla dhana yako ikawa wewe una mkosi, wewe umerogwa, wewe watu wanakuchukia, wewe Mungu hakupendi. Hapana, pokea tatizo alilokupa Mwenyezi Mungu kwa kulikubali kwamba huu ni mtihani amenipa Mwenyezi Mungu, natafuta ufumbuzi wa tatizo hilo kwa njia zinazokubalika kisheria. Wastainu bisabri, jisaidieni kwa matatizo mliyopata kwa kuwa na subira, wasalati, na kwa kusali. Kupitia kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha wazi kazi ya sala imekuwa ni mawasiliano ya msingi kati ya mwanadamu na muumba wake, kati ya wanadamu na Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mawasiliano ya kipekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa hiyo Kwa kila mwanadamu bila ya kujali kiwango chake cha elimu, rangi yake, kabila lake, uwezo wake wa kimaisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa sawa ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote kupitia mlango wa sala, kama Qur'ani inavyosema, wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Angalia mifano kadhaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya mawasiliano na wanadamu kupitia uwanja wa sala. Au angalia mifano ifuatayo inayoonyesha mwanadamu anapokutwa na tatizo, njia yake ya kwanza huwa ni kufanya sala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tunafahamu kuna kitu kinachoitwa salatul kusufi, salatul khusufi. Hizi ni sala za namna mbili. Moja ni sala ya kushikwa jua na nyingine ni sala ya kushikwa mwezi. Kwa maana inapotokea mwezi au jua vimeshikwa, sisi hatuna cha kufanya kwa jambo hilo. Nafasi yetu tunafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali sala husika kwa wakati husika, kwa salati al-kusufi au salatul khusufi. Hii inatuwezesha kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na jambo hilo. Kwa hivyo tutasali mpaka vitakapoachiana, ingawa hatusali ili viachiane. Hatusali ili viachiane kwa sababu kimsingi havikushikana. Qur'ani inasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haiwezekani, haiwi kwa jua kuupata mwezi, wala kwa mwezi kuupata jua, kulipata jua, wala usiku kuutangulia mchana, wala mchana kuutangulia usiku. Kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika njia yake, kikielea, kikipita kwa njia yake bila ya kukutana, bila ya kupungana. Lakini kwa nini tunaita jua limeshikwa? Kwa nini tunaita mwezi umeshikwa? Matukio haya ni pale ambapo dunia inapokuwa imepitiwa katikati, kwamba mwezi umepita kati ya dunia na jua, mwezi ule katika kipindi cha mchana ukazuia mionzi ya jua kufika katika dunia, tunasema jua limeshikwa. Lakini kwa hakika kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kipo katika njia yake. Lakini kwa sababu sisi tunanufaika kutokana na mwanga wa jua, kama Qur'ani inavyosema, waja'alna an-nahara ma'asha, tumejalia mchana kuwa na maisha. Kwa kuwa tunanufaika na hilo, sasa inawezekana kwa kukosa miale hiyo, inawezekana yako madhara yanayopatikana ambayo hatuna njia mbadala yake. Badala yake sisi tunasimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfahamisha kwa tatizo hilo tuliloliona ambalo liko nje ya uwezo wetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra na atupe mbadala wa hicho tunachokikosa, ili maisha yetu yawe sawasawa na aendelee katika hali ile ya kawaida tuliyoizoea. Tunafanya sala hiyo kama mawasiliano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho tumekiona kwamba ni tatizo na tunafikiri hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Hatumwambii Mwenyezi Mungu kwa kukaa barabarani tukapiga kelele, hapana. Tunaingia msikitini, tunasali. Si lazima tuwe msikitini, tunatawadha, tunaelekea kibla, tunasali sala maalum kwa tatizo lililojitokeza. Haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa tatizo lote mtakaloliona kwa kusubiri na kwa kusali. Tumefanya subira kwa kulipokea hilo jambo, lakini pia tunafanya mawasiliano Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusura yake kama yapo matatizo yatakayojitokeza kwa hilo lililotokea. Tunasali mpaka vinapoachiana, hatusali ili viachiane. Hilo jambo la msingi la kuzingatia. Utaona kazi ya sala hapa ni kufanya mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tatizo alilonalo.
Sio hivyo tu, upo wakati kwenye maeneo ambayo yamekuwa na kawaida ya kupata mvua kila wakati, na mvua ikaadimika isivyo kawaida, mimea ikaathirika, wanyama wakaathirika, na hata wanadamu wakaathirika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Nini tunachokifanya? Tunafanya kitu kinachoitwa salatul istisqa, ni sala ya kuomba mvua. Sala ya kuomba mvua. Haya ni mawasiliano anayafanya mwanadamu kwa lile analoliona kuwa ni tatizo, na akaliona ni tatizo lililo nje ya uwezo wake. Nani anamwambia? Anaiambia serikali? Hapana. Anamwambia mkuu wa nchi? Hapana. Anaambiwa nani? Anaambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu unamwambiaje jambo hilo? Mwenyezi Mungu anajua, anaona, kwa sababu inna Allaha samiun basirun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, na yeye ndiyo anayesimamia nidhamu ya dunia yote. Mambo yote yanayofanyika yako chini ya mamlaka yake. Kama mvua haiji, Mwenyezi Mungu anajua. Wajibu wetu sisi ni pale tunapoona tatizo liko nje ya uwezo wetu, wajibu wetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msingi huo tunaingia na mafundisho ya Mtume Muhammad yanatutaka tusikae msikitini, tutoke nje ya msikiti, tukae katika uwanja wa wazi ili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salatul istisqa. Tutasali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atupe neema ya mvua. Ni mawasiliano anayafanya mwanadamu kwa tatizo la ukame alilonalo ambalo anahisi litahatarisha maisha yake.